Sina la ziada.
Tunamalizia tu kwa sababu naona muda nao umeshakimbia. Nataka tu nimrudishe mjini kidogo atupe angalau kaushauri kake kwa hawa wadogo zake bwana. Hawa wadogo zake amewaacha. Wakati anaenda kutekeleza majukumu kule Tunduru, amewaacha, lakini kwako wamefifia kidogo, kila mmoja anafanya mishe zake. Lakini sasa kabla hajaja huku kuna mmoja akamgusa mwenzake, sasa mwenzake akamwambia nikome. Umeona? Kamwambia nikome. Yaani kamwambia nikome. Sasa kabla hajarudi Tunduru,
Vijana wanagombania penseli.
Kabla hajarudi Tunduru, hebu awaambie neno kupitia Global Radio hao wadogo zake. Alafu kisha akirudi huu ushauri wao usikilizwe.
Bwana, unajua rafiki zangu hawa Ali Kiba na Nasibu.
Nasibu.
Kwanza ni vijana ambao ni kwenye eneo la mafanikio, ni role models wa vijana wengi wa Kitanzania. Kuna mambo ambayo wanaweza wakayafanya na wasiwe role models wa Tanzania. Kwa sababu kuwa role model ni aspect. Wewe ni mwanadamu, umefanya nini katika eneo fulani, umeachieve kitu gani katika ile eneo. Kwa hiyo mapungufu yako huwa tunasema kwamba hatuyabebi kama mifano mizuri, tunaangalia zile positivities zako ama yale mambo chanya ndio watu wanayabeba. Diamond amefanikiwa kimziki na anaonekana kufanikiwa pia kiuchumi na kwenda mbele. Vivyo vivyo mwenzake nani?
Ali.
Ali.
Yes, Ali Kiba.
Alikiba.
Sasa ninadhani kwamba mimi ni kati ya viongozi ambao wanapenda siku moja nisikilize kolabo ya Diamond na Ali Kiba.
Kolabo.
Na nataka ujumbe huu uwafikie wajue.
Unawafikia moja kwa moja.
Yes.
Mheshimiwa, tazama ile kamera pale.
Naam. Naam.
Uwaambie vijana wako.
Nataka tena kurudia kwamba na Nasibu nimewahi kumwambia. Sijapata nafasi ya kukutana na Ali Kiba. Nikutana naye nitamwambia. Kuna mambo ambayo wala hayatusaidii. Haya mabifu mabifu wala hayana maana. Sisi tunawatazama kama wanamuziki wazuri, wana vipaji, wana uwezo mzuri kabisa wa kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo kati ya mambo ambayo ni ndoto zangu kabla sijafa, sijui Mungu amenipa umri gani, ni kuona siku moja wimbo wa pamoja kati ya Ali Kiba
Diamond.
na Nasibu Diamond.
Diamond.
Na hilo ni jambo kubwa. Na sioni kama hii mipasho yao inawasaidia sana. Wange concentrate kwenye kazi yao, wakafanya matamasha makubwa ya pamoja, ama wanaweza wakaleta mwanamuziki mkubwa kutoka nje wakatengeneza naye kolabo, wakawa watu watatu. Nadhani vitu vya namna hiyo vinaweza kuwasaidia. Lakini la mwisho kuhusu hawa vijana, ambalo hili nadhani vijana wapewe experience.
Sasa.
Nimeona siku hizi hawa vijana wetu wanamuziki wanahangaika kutembea na mabouncer 100 wanawalinda, zile show off. Pana siku nilikuwa na kiongozi fulani nilikuwa naambia hawa vijana hawajui. Unajua when you are top, umeshikashika hivi pesa. Kwa mfano Nasibu ameshika vipesa, nani ameshika, yule mwingine Harmonize ameshika na wengine. Wanasahau we had one boxer anaitwa Mike Tyson. Tuna maboksa wengine kibao ambao wamewahi kuwa na pesa. Sasa ukinavyosema hela za Mike Tyson, ninazungumza labda ni hela ambazo ni mara milioni 1 ama milioni 100 ya hela ambazo wanazo hawa vijana wetu hapa.
Ya zile ambazo wanazipata. Okay.
Kwa sababu wale watu wanapambana pambano moja analipwa billions of shillings, analipwa bilioni 50. Hatuna kijana mwenye bilioni ngapi hapa, chache tu, wala hatuna.
Okay.
Sasa nawaona they spend a lot of money kuzungukwa na watu. Wao wanaona kama inawakuza kimziki, inawapeleka mbele, lakini sisi ambao tuna uzoefu na watu maarufu wa nchi za nje tunaona inakula uchumi wao
Okay.
Sasa.
na inaumiza uchumi wao. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kwa kweli wangeyapunguza, hayawasaidii sana. Let them invest more money kwenye mambo ya msingi. Mbona tuna mabilionea hapa vijana kama kina Mo hawatembei na mabausa? Na ni big billionaires in Africa. Sasa kijana unakuta mmoja ameshika milioni 200, 300, ameweza kununua gari ya milioni 100, ameweza kufanya kitu fulani.
Shida. Shida.
Sasa ameweza kutembea na mabouncer 100 wanamlinda. You pay those bouncers.
Mheshimiwa.
Alafu at last unafilisika kama Mike Tyson.
Asante sana.
Yeah.
Baadaye alikuja kuchangiwa na watu maarufu, watu weusi maarufu. Kwa hiyo nisingependa waanguke kwenye hizi trap. Ningependa kuona siku Diamond anaacha mziki, Ana cash za kutosha kwenye akaunti yake, sio alilipa keshi nyingi kwa mabouncer ama Harmonize ama wale wengine.
Sawa sawa. Asante sana DC Mtatiro kwa muda wako. Muda umetutupa mkono ikiwa sasa.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie. Msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824. Na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.